Cultures, two religions, one heart, one soul. Today we bring you a world of love that transcends cultures, tribe, language, and even faith. My name is Karen Dumia, and this is Heart and Soul. Do follow us on our social media pages at KBC Channel 1, at KBC Digital on Facebook, at KBC Channel 1 on Twitter and Instagram, and engage with us on YouTube through our live chat. And if you want to partner with us or reach out to us so you can be featured on this show, you reach out to us on email, heartandsoul@kbc.co.ke. See you at Nyama Villa Komarock. Don't touch that dial. Finally, I'm here. I'm at Nyama Villa, and I cannot wait for you guys to meet today's couple. I just need to reach out to them and let them know nimefika. Niko kwa mtaa leo and there is a lot of activities going on huku. Like mambo ni mengi, masaa ndio at a minimum, yeah? So let me just find out where they are and let them know nimefika.
Hello, sasa poa sana.
Hey, sasa. Okay, nimefika.
Yes.
Niko hapa stage, Nyama Villa.
Oh, uko hapo Nyamavila?
Hapa kwa ndo nimefika tu saa hii.
Okay, come to hivi straight.
Eh?
Come to hivi straight, utaona place kunauzwa matunda.
Nikuje straight?
Eh, kuna place inauzwa matunda utatuona hapo.
Oh, okay, sawa sawa, acha nikam.
Okay.
Aya, thanks. Aya guys, come we go.
Uko aje?
Poa sana.
I hope hujapotea.
Hii dress mi hata mi ningekuja nimevaa huku kuna joto. Sasa?
Kuna joto sana.
Asante. Ndio nimefika. Kuko busy kabla uvuke barabara, sijui nini ingine inapita. Mambo tu ni mingi inaendelea.
Yeah.
So nataka kutukaribisha kwa hii mtaa. Na naona mnakula matunda.
Yeah, by the way, before tuendelee, basi mpe ile matunda yake fulani.
Oh, mlikuwa mmenitengenezea?
Yeah, alikuwa ametengenezea.
Pasi, pasi ni pasi pasi.
Pasi pasi.
Ama ni short form.
Apostle.
Apostle.
Yeah.
So okay, uko na church
Niko na church hapa sasa ya Kayole Koma.
Oh, side ya Koma. Hiyo ni poa.
Karibuni.
So during the day we ni pastor wa matunda?
Mimi ni pastor wa matunda.
Haya, asante. Thanks for the food.
Karibu.
Nataka mjiintroduce, tujue hata nyinyi akina nani.
Okay. So mimi kwa majina naitwa Dorcas Wambui ama Mama Mabruk. Yeah.
Wanajua kama Zak Getler ama Baba Adam.
Baba Adam. So before nyi mkwe Baba Adam na Mama Bruk, nataka tujue before your time mlipatanaje? Tunajua mkupatana mkiwa hivyo. Mlipatanaje? Mlipatana vipi? Na wapi na lini?
Tulipatana kama yeye ni msupa.
Kama yeye ni Msupa?
Msupa. Yeah. Yeye ni msupa. Yeah, tulipatana 2018.
2018.
Mimi nikitoka mosque, yeye akitoka church. Mimi vile nilimpata nikikuwa juu ya pikipiki, nikaona tu kadem kanatembea katuwalk. Nikashuka pikipiki juu alichukua attention yangu.
Mi hiyo time nilikuwa tu naenda home, hata siku as in siku hapo sana, hata akinisimamisha ni ile tu nilimpea namba, as in tu mi niende home tu, nifike home nifanye vitu zangu.
Lakini ngoja sasa alikuwa church unamaanisha Sunday.
Ilikuwa siku ya Eid Sunday.
Ilikuwa Eid, yeah.
Oh,
Walikuwa wametoka mosque.
Yeah, ilikuwa Idi.
So ukasimamishwa?
Kwanza alikuwa kwa pikipiki nakumbuka, ikabidi akashuka, unaona mtu anashuka pikipiki, hata hajafikishwa kwenye ameenda, akashuka akani approach. Hapo sasa ndo tuka exchange numbers, tukaanza sasa kuongea.
Alikuwa na shine, alikuwa na shine poa. So mi kuangalia, nikaangalia natafuta msee nikae na yeye kama dem, lakini nilikuwa nataka ikuwe more than them na ikakuwa more than them. I thank God because of that.
Jua imewaka, mi nataka tu kufika home, nikasema nyewe venye ameshuka kwa pikipiki anakaa mtu serious, so akanikujia, akaniitisha namba nikampatia. Yeah, na nikajua yeye ni neighbor yetu.
And alichukua, wewe ndio ulichukua namba yangu, wewe ndio ulichukua namba.
Hapo kwa na, yes, nilichukua namba yake juu sikuwa na simu hiyo time. Nilichukua namba yake juu my sister ndiye alikuwa ameenda na simu home na sikuwa nimecram hiyo namba kwa akili.
Mi niko na swali.
Liza.
So, wewe umeona huyu msupa na umejua kabisa kabisa ametoka church. Ama si mnajua mlipiga hiyo story? Hiyo day yenye mlisimama kwa barabara.
Yeah.
So in that moment ulikuwa ushajua huyu msichana amvibe tu, unataka ikuwe more ama wewe ulikuwa tu unataka mvibe kwanza?
Alikuwa na shine, alikuwa na shine poa.
Sikuwa namtaka.
Mimi nilikuwa nataka tu vibe kwanza ndo tujuane. Lakini sikuwa na dem. Alafu unajua kuna dem mwingine aliniattack. So nilikuwa na ile hasira.
Uko na hasira au uko umeheal?
Yeah. Sikuwa nimeizi na nikapata kadem nikaizi.
Kadem.
Nikapata msupa nikaizi.
Huyu ndio kadem.
Sasa hiyo siku alikuwa kadem, sasa ni wife.
Osaini
Sasa ni wife.
Kade.
sometimes.
Nakumbuka tulikuwa na yeye. Sasa kwa na yeye nikaona huyo ex wangu mwenye nini, nikamwambia ndio ile demu wangu.
Imagine. Ananiambia ndio ule demu yake na mimi niko na yako na mimi ni nani basi?
Kama
Kama ule ni demu yako.
Yenyewe huko umeondokea hiyo story.
Kama kwa ameondokea.
Sasa nasema ndio ile ex wangu, nikasema ndio ile demu wangu. Ni vile tu aliniumiza.
Aki.
Imagine.
Alafu nikagundua nimefanya makosa na nika apologize. Sasa nikamwambia pole, nilikuwa nataka kusema ndio ile ex wangu mwenye aliniumiza, mwenye nilikuwa nakwambia aliniumiza.
Na wewe ni ulipendea Dorcas?
Yeye ni mtu,
Yenye uliona ni different.
kitu ya kwanza, yeye ni mtu mtrue. Sawa? Yeye ni mtu si muongo na ni mtu bado anajua kukea na ni mtu anataka umpatie attention. Sawa? Na mimi nilikuwa nataka mtu mwenye dem mwenyewe, si mimi nampatia attention, yeye pia anipatie attention.
Wewe ulikuwa unasema ulikuwa umemaliza, ndio ulikuwa umemaliza high school, ndio unataka uingie college.
College ya.
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa nimemaliza college, nilikuwa nafanya, mimi nafanyanga promoter na promotingi mangoma na manage wasanii. So ndio ilikuwa kazi yangu. So hiyo kazi yangu ilikuwa promoter, MC. Nilimwambia mimi ni MC. So nilikuwa najaribu jaribu tu. Nilikuwa najaribu jaribu.
So mlikuwa mnaendanga madate ama
Alikuwa ananipelekanga.
Ulikuwa
Kwa namspoil.
unamspoil?
Yeah.
Alikuwa
Hebu niambie lenye unakumbuka kabisa yenye huwezi sahau easily.
alinipeleka Quickmart, akanibuyia ice cream ile bigi. Jua ilikuwa imewaka tena hiyo day, akanibuyia ice cream.
Wewe ni date gani yenye unaikumbukanga ile?
Mimi nakumbuka nimemtembeza kutokea Ruai. Ruai, unajua Ruai na 26 ni distance. Kuna Ruai 26, 26 karibu na Kamulu na ni karibu na Ruai. Na mguu hadi kwa nyumba. Kufika anasikia njaa, nikampikia spaghetti mbichi.
Spaghetti mbichi.
Indomie.
Hakuivisha Indomie. Alipika vibaya.
Wewe kwako hiyo ilikuwa date?
Nilipika ile kuweka maji moto. Si ni date.
Ati hiyo ni
Nilimtembeza na mguu niende nimpikie Indomie ndio nijue ni manzi true ama si true. Sababu angeteta aseme, mbona nitembeza tupande pikipiki tupande nini? So nilikuwa nataka tutembee na alafu nimpikie Indomie yenye iko na maji mingi ndio nijue ni mtrue ama si mtrue.
Mi niliweka tu kwa mind yangu maybe hajui kupika, singemjudge. Mi nilikula tu, but unajua unakula tu but hauko, as in haikunibamba hiyo food, nilikula tu.
So ni date gani? Wewe si niliacha kuuliza, ai kama wewe ndio manzi yake wewe ni nani?
Ni time gani wewe sasa ndio ilikuwa official? Ndio mka decide, yeah. Sasa huyu ndio girlfriend yangu.
Kwa official, hebu ongea.
Alimake official after a while. Alienda home kwanza after tumeshajuana, akaenda home. Akaenda akaambia mama yake amepata demu huko. Tukaanza sasa kuongea na mama yake kwa simu. So tunaona amesha introduce kwa home. Akasema ako na dem anaitwa hivi na hivi, anaishi wapi, ya. Sasa hapo ndio sasa alimake it official, tukaanza hadi kuongea na masista zake, tukajuana.
Patana na marehemu babake, Mungu amlaze pema peponi.
Yeah.
Hiyo time yenye alipass, nikaona Zak venye ako tu na mimi, as in venye hata alinipeleka home, amenisupport.
Vile mzae alidedi, by the way, nilifeel uchungu sana because huyu mzae alikuwa my favorite. Alafu ni mzee mwenye yeye ndo alinipatia gari. Ile gari yangu ya kwanza yeye ndo aliniambia shika hii gari ni yako. Nimekupatia gari. Nilifeel so mbaya sana. Juu alikuwa mzee wake ndio na alikuwa buda wife, lakini mi kwangu alikuwa my best friend. Ndo akaongea akaniambia mimi yenyewe niko poa. Niko poa, nimehitimu. Kwa na msichana wake akawa fikiria ni burungo burungo zingine hapo, akawa ameniambia hivyo. Sana sana alikuwa mfani sana. Alafu akaniambia nikaongea na shosho yake. Shosho yake by the way ni my favorite. Shosho yake.
Ulimeet shosho yake hiyo time?
Shosho yake msee mpoa sana. Poa sana. Anaitwa kama yeye. Wanaitwa jina moja.
So between the time mmekuwa official na mmeenda home, ndio mwende home, mmepanga story ya get married bado ama?
Ati hiyo story twende tukwambilie home. Tukwambilie vizuri home.
Hiyo si ya
Hiyo si ya hapa nje, twende home nikwambie hiyo story.
Acha basi tumalize matunda.
Haya.
Nataka kukutoka.
Hebu ngojeni kwanza, tuendeni kwanza tukule chipo pale kwanza, ndio tuendelee na hii story vizuri.
Nakwambia nikitoka huku nitakuwa nimeongeza kilo moja ama mbili.
Lazima uongeze kilo na venye sisi tumeunga, lazima ni hizi chipo.
Eh? Aya. So, wewe ulikuwa unafikiria ati amepata mse mwingine, amekutoka. So uko na pia mrembo anataka kukutoka. Ehe.
Niko na hivyo anataka kutoa.
Hebu tu making order, tukiendelea na hii story. Sasa chipo ni how much? Chakula ngapi?
Hey, ile utanibaia.
Oh, it's okay, 80, 80. So there is this one day. Nilikuwa nikitoka shule mi nashinda nikilalalala nalalalala zin. Mpaka auntie yangu ananiuliza rada. Mimi siku ingine nikitoka shule, sasa ni usiku jioni. Nikaanza kusikia tumbo yangu kuna venye ni ngumu nini nini. Auntie yangu akaniambia hayo maybe uko na amoeba.
Enda ukapime dawa.
Enda kazini. Akaniambia kulikuwa na beshte yake fulani alikuwa tu na the same nini symptoms na akapata ni amoeba.
Symptoms.
Ha, mimi nikamwambia mimi ni amoeba, basi maybe ni amoeba. Nikasema nikitoka shule the following day lazima nipitie kwa chemist nibuy dawa. Nikatoka shule nikaenda chemist, nikaelezea huyo daktari venye na feel, akaniambia hiyo lazima tukupime mimba. Niko like, ai, mimba?
Mimba aje?
Ai, hapana, mimi niko sure iko negative, hakuna kitu. Nikapima, nikaambiwa niko na ball, nikapatikana iko positive.
Na si ulishtuka?
Nililia, kushtuka ama kulia? Nililia.
Mbona ulisikia kulia?
Aki, we,
Mbona ukushtuka, ulisikia tu kwanza nilie?
kuna hiyo mshtuko ilikuja kwanza, kitu ilikuja tu tena nikafeel tu nilie tu kwanza.
Eh.
Sasa niko like, mi sasa nitafanya nini? Niko shule, naanzia wapi? Unaye nimemwambia it's over.
Na umeshapata Jaden.
Sasa hata nikimwambia niko na mimba, sasa atajua tu mimba labda ni ya Jaden.
Ya Jaden. Kaja hapo ulisoma.
Atakata. Nikajua sasa mimi nitafanya nini sasa? Nikalia nikalia, huyo madam alikuwa hapo kwa chemist akaniambia usijali, itakuwa tu sawa nini nini, akaniongelesha mimi nikamwambia sasa niende home. Nikafika nikapata auntie yangu nikamwelezea, alikuwa alini yes, yeah, sauce.
Yeah. Sawa.
Okay. Ha, salad. Utakula salad?
Sawa.
Yeah, mimi naweza nika tu salad. So, tukanini auntie yangu akaniongelesha, akaniambia nisijali.
Eh.
Mi kwanza by then nilikuwa nitoe hiyo ball.
Hakuniambia nimejua leo.
Mimi hakuniambia kitu kama kwa nataka kutoa mimba, mimi nimejua leo.
Nikamwambia auntie yangu mimi nataka tu kutoa. Mimi hapana, mimi siwezani.
Yeah.
Nikamwambia mimi saizi hapana, niko tu, I'm 20. Auntie yangu akaniuliza umepigia kijana, unajua ball ni ya nani? Kwanza mtu unajua ni ya nani? Nikamwambia eh, najua ni ya nani. Akaniambia na umempigia? Nikamwambia mimi sijampigia. Mimi kwanza nikamwambia kwanza nilifanya blunder. Nilimwambia it's over. Nilimwambia ati distance relationship haiwezi. Nilimwambia hivyo juu mimi nilijua sina ball. Mtu wangu akaniambia mimi kwenye itafanya itabidi umenipea namba yake nimpigie tuongee. Sasa ndiye akapigiwa.
Sasa yako ndio alimwambia.
Eh.
Wewe hii time yote hamjaongea kutoka umwambie long distance namba yako.
Mimi sijaongea na sijamwambia, niliambia auntie yangu kwanza aongee naye ndio mimi niongee naye sasa. Yeah.
Sasa wewe ukapigiwa na auntie.
Alinipigia nimetoka kinyozi. So nilikuwa nanyoa, nikaona simu yao inapiga nikashika. Nikasikia wewe unajua niko na ball. Nikamwambia si ni sawa.
Ah, ni auntie alikupigia simu. Ni auntie alikupigia.
Niliambia si ni sawa.
Auntie yake alikucall.
Na nikamwambia si ni hadi I think anti yake alinipigia mara. Kwa ndio nipigia ya kwanza. Akaniambia unajua niko na ball, nikamwambia ni sawa.
Eh, akasema good ni sawa, akakata simu.
Ukajua huyo ameruka. Oh, ni.
Wewe ndio ulikata, si mimi ndio nilikata. Ukanipigia tena.
Asante. Ah, ni moto.
Ukaniambia kuna ball. Kwa ball mimi akanipigia simu nikamwambia ni aje haina shida sababu mimi nilikuwa ready for anything. Nilikuwa ready kenye nakam. So nikamwambia sina shida. Kumwambia sina shida akamwambia ati hauna shida, akakata simu. Kata simu nikamwambia yeye, akapiga anti yake akanipigia nikamwambia haina shida. So walishtuka na mimi juu yenyewe walikuwa wasema sina shida. So walishtuka na mimi mbona sina shida.
Mamangu alikuwa tu sawa, akaniambia juu kijana ako sawa, hajakataa ball na of course umemaliza form 4 ni sawa tu. Wewe lea tu, haina shida. So ilibidi nimeacha shule juu college of course wakijua umepata mimba hawezi endelea.
Okay.
Hata mi sikutaka wajue, mi tu ndo niliacha shule.
So ukarudi home.
Nikarudi home, ikabidi nimerudi.
Kurudi home uliambia wazazi ama uliwaambia tu
So auntie yangu ndio alifanyia nini ya kupigia my grandma, shosho yangu. Mi hata si mi nilikuwa naogopa kuambia. Mwenye aliambia my shosho yangu ni auntie yangu. And then shosho yangu ndiye akaambia mama yangu. Mi nilikuwa naogopa. Mi hata si mi niliambia babangu ama mama yangu. Wanajua nimeenda shule kusoma.
Sasa kuliendaje? Hiyo conversation iliendaje?
Sasa mimi ilibidi tu nimerudi home.
Aha.
Tukapata, ilibidi nimerudi kwanza mahali shosho yangu ana stay.
Ah.
Alikuwa anakaa Uthiru.
Okay.
So nikaenda nikakaa huko. Yeye sasa yeye na sister yake ndo wakakuja kuona my shosh, my grandmother. Sister yake mkubwa.
Ah, yeye na sister yake mkubwa. Aha.
Wakakuja wakauliza sasa mmepangaje na msichana wangu hivyo hivyo. Ndio wakajiongelelea. Yeye akasema ako ready niende nikae na yeye.
Ehe, sasa ukameet mama ya Dorcas.
Karibu.
Oh, asante. So umeambia meet na mama Dorcas na ukamwambia asijali, msichana utamuoa na utachunga mtoto.
Yeah. Ndio.
Harusi mlifanya? Okay, ilikuwaje?
Kenye tulifanya tulienda kwa kadri, tukaenda na mshahidi. Alafu mshahidi anaulizwa, unawekwa kama mimi na huyu tumeoana, tukafanya ile harusi ya mkeka ile kuunganishwa. Lakini sasa yeye alisema anataka tufanye ile kubwa. Majaliwa tutawalika pia hiyo kubwa, lakini ya Kiislamu tulifanya. Watu wote ni wameamini dini ya Kiislamu, pale wenye nakaa nao nini, umadha mwenye nakaa nao ameamini hiyo dini ya Kiislamu. So hiyo kufanya dini ya mkeka ni ile design ya kama kuna nini yoyote nijue watu wajue tu ni bibi yangu. Umeona? So ile sitaki mambo ingine, nataka tu watu wajue ni bibi yangu. Ndio nikaamua nifanye harusi ya mkeka.
Hiyo Kikristo lazima tutafanya. Si tuliongea? Tutafanya.
So niulize, juu najua bado kuna hiyo pressure ya familia kusema venye mnafaa merge faith yenu, we kwa ukiwa Muislamu, we kwa Mkristo, huwa how do you come together, or hiyo maswali inakuja na ya kifamilia wanga mnawajibu aje, ama huwa mnafuatilia mpangilio kivipi?
Tutafanya. Mimi kivyangu si
Kawe home.
Mimi kivyangu walimu accept tu venye yako.
Mm.
Yeah, walisema tu watamvuta tu polepole waone kama anaweza divert akuwe nini Mkristo ama, but si tuko tu sawa tu hivyo venye tuko.
Mm. Mm.
Maybe in course of time maybe mmoja wetu ata change, you never know.
Mm. Haija affect marriage yenu in any way?
Haija affect in any way.
Mmekuwa tu like hakuna mahali mmekosania?
Hapana, hakuna.
Wewe una plan kuconvert
Hapana.
kabisa?
Si plan, si plan Z.
Kwa hivyo wewe una plan?
Si plan kuconvert.
Si plan, niko sawa mimi.
Aya, mko na watoto wangapi sahii?
Watoto tuko na wawili.
Mko na watoto wawili?
Tunafaa tukuwe na watoto watatu.
Eh?
Tunafaa tukuwe na watoto watatu.
Aya. So sahii mko na watoto wawili, si ndio?
Sahii tuko na wawili.
Sahii mko na wawili. Swali yangu ni venye mna bring up hawa watoto sahi kwa sasa mmeelewana watafuata dini gani?
Zak hata aendangi mosque hivyo sana often. Ni ule msee anakuanga busy na hizi stori za wasanii. Utapata leo kama Friday leo sijui ameitwa wapi. Si ule mtu mwenye hata saa zingine akuangi hapa sana. So mi ndo nakuanga home sana, ndo unapata mi ndo naenda na watoto the most. Hata ukiuliza hata huyu Mabruku first born, I'm sure ajui hata kunini hiyo kuswali vizuri.
Sasa kwa sasa watoto wanafuata, wanaenda msikiti ama wanaenda church?
Kwa sasa wanaenda kanisa kwa sasa,
Wanaenda kanisa.
Lakini mimi nikienda mosque naendaga na wewe.
Sasa hiyo wanaenda zote mbili?
Lakini sana sana wanaenda kanisa. Si ndio?
Sasa yeye kwa mama yao, acha wafike 15 years.
Juu ni wadogo wanafuata mama yao. Wanaendanga na mimi sana sana church.
Ah, okay. Process ya kufanya hiyo ndoa ya mkeka inakaaje?
Hiyo ndo mkeka.
Eh?
Hiyo wedding ya mkeka kuna mali tu una nini unafaa uchukue certificate na kadri ndo unafaa kunini certificate.
Wazazi mlikuwa mmewatumia invitation wahudhurie?
Kenye ilikuwa ni the part alikwambia nilienda kumchukua kwa shosho wake.
Mm. Mhm.
Sasa tulikaa na shosho yake, shosho yake tuongea na yeye nini nini.
Mhm.
Unajua shosho yake ni mpenda kanisa, anapenda kanisa sana.
Mhm. Mm.
Umeona? So kwa hiyo shosho yake kumchukua, na mimi kama Muislamu siruhusiwi kulala na yeye hivi hivi akuwe mke wangu bila kunini kuweka shahidi ama bila kuweka nini.
Mm.
So vile nikamchukua kwa shosho yake ndio tukatoka na yeye hadi kwa hospitali hiyo siku.
Mm. Hiyo hiyo siku. Zak, sasa ulisema wewe bibi moja umetosheka.
Unafikiria? Unafikiria?
Hiyo time ulisema aje?
Niulize yote msemaje.
Mbona afikirie? Si ajibu tu mara moja. Mbona afikiria?
Unajua nitakwambia, kwa life mwanaume akioa bibi wengi anapatanga stress.
Eh. Mhm.
So ukioa bibi mmoja ni mpoa sana, unaenda mbali. Bibi mwingine mimi siwezi oa bibi mwingine. Mimi na bibi mmoja sababu huyu mwingine ni kuchezeana tu.
Kwa hivyo wewe.
Mimi kwa sababu bibi mmoja.
Eh.
Kwa bibi wawili, ukiuliza mwanaume ameoa bibi wawili hayuko poa. Sasa anamwambia hivi, anamwambia hivi, anamwambia hivi, anamwambia hivi, si hayuko poa.
Mm.
So mimi niko poa tu na mmoja.
So, Zak, before tuende break, na tuko tupeleke na dedication ingine moto to Dorcas.
Nakupenda baby, nakupenda baby, nakupenda. Unasikiaje? Ngoma iko sawa?
Iko sawa?
Ngoma ni Nyashinski, Pato Rangi. Nakupenda sana.
Welcome back. Tumefika section ya memories na tunataka Dorcas na Zak wa to take down memories zao over the time yenye wamekuwa kijuana, na hapa ndani wameniandikia.
Before kidogo kwanza tuende hapo. Acha tulileta chipo chakula. Ama juu watu wengine wanafuka sana tu chakula. Karibu karibu.
Haya, sawa, asante.
Karibu tukule.
Asante. Asante. So hapa ndani tuko na memories zenu. Wewe umeandika kivyako na Zak ameandika kivyake.
Kivyake.
Na nitasoma. Sasa ule mwenye aliandika atafafanua hiyo inamaanishaje.
Sawa.
Aya, acha nichukue moja. The day we bought our first car.
Sawa.
Ndio umeandika ama ni mimi?
Hiyo si yangu. Juu, hujui kenye nimeandika.
Hiyo ni day ya by the way, nilikuwa natembea na mguu kila saa, msanii akinipigia namwambia Uber, Uber, Uber. Na nilikuwa na unajua hii job inanipatia pocket poa. So wife akaniambia, "Eh, ni aje? Mbona wewe usibuy gari?" Na unajua nilikuwa nimepata deal fulani ya pesa mob sana. So ndo nikapata hiyo deal, nikamwambia tubuy gari, tukakaa na yeye nini nini. So hiyo siku nilisikia poa sana. Juu unajua ukikuwa na wife na anakuelekeza palipo unaweza enda mbali. Nilisikia poa sana. Yeah.
So ni alikumotivate to buy your first car. Wewe ulikuwa ushatosheka tu na Uber kila saa.
Nilikuwa na gari ingine kamzee, lakini alikuwa anaona nikitengeneza nasikia vibaya, so akaniambia ni buy gari ingine. Sasa nilisikia poa sana.
Wow. So ukionanga hiyo gari unamkumbuka tu.
Nikiona hata hiyo gari nikionanga namkumbuka sana.
Wow, that's amazing. Yeah. 2023, the day my book got banned.
Sasa ni mimi. Yaani kuna siku moja pia nilikuwa na wife. Bana mtu tumeenjoy enjoy hapa na yeye na yeye na yeye, akaenda akachemsha chai nyingine moto. Akaacha yeye akaacha anaanza kuonyesha mapenzi mapenzi, ndio akachukua chai akachomeka. Nilifeel vibaya lakini bado nilifeel bado ni memory kwangu. Si ndio? Akataka hiyo akastuka, unajua akastuka akafikiria naweza mpiga. Na mimi sijamgusa. Akafanya, sasa unataka kumpiga? Nikamwambia hapana, wewe twende usiku. Alistuka, alipanic sana.
Acha niseme hapo. Baba kitu kingine.
Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu, tulia.
Hiyo siku mtoto akichomeka, sasa niongezee pale malipo.
Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Tulia.
Sawa. Niseme ama nisiseme?
Usiseme.
Wacha tu atuambie.
Acha niseme tu kidogo venye ilikuwa.
Haya, sema.
Sasa mimi nilikuwa nimeweka chai mahali hapo tu, ilikuwa chai moto sana. Nchi imetoka kwa moto, si unaelewa?
Wewe akunywa ile chai moto ile anataka chai chai.
Sasa nikaiwacha hapo, nilikuwa nimeenda kuleta kikombe nipoeshe mtoto hiyo chai. Sasa mi nikaenda kitchen. Yeye alikuwa si yako hapo sitting room, alikuwa yeye na sister yake hapo. So mi simejua nimeacha watu wanaangalia mtoto.
Mtoto, eh.
Wakazubaa mtoto akaenda akavuta hiyo chai akachomeka kutoka huku kwa uso mpaka huku anakuanga dinaska. He, acha mtu aanze kupiga simu, anapigia shamu. Amenichomea mtoto. Sijui nini. Ati amenichomea mtoto.
Akiza.
Sababu yeye anachoma mtoto alafu anastuka. Sio kitu ya kustuka. Hiyo ni kitu ya kureact.
Azini yeye uko huku anapiga kelele, mi niko huku niko confused. Sasa ikabidi nimetafuta pikipiki, mi nikabebana na mtoto kumpeleka hospitali kwanza, ndio hizi mambo zingine baadaye.
Aya, he supported me through my pregnancy journey. Dorcas.
Alikuwa na mimi hiyo venye siku ya kwanza nilijua niko na mimba, amekuwa na mimi all through. Mpaka ile time nilienda kujifungua he was there. Na hiyo ni
How was that ukijifungua?
ilikuwa tu sawa, si
For both, for let's say like the first pregnancy.
the first pregnancy kwanza nilipata ilikuwa siku ya COVID, can remember 2020.
Yeah.
Hiyo kwanza hiyo ni story.
Yeah.
Nakumbuka hiyo.
So hiyo day hakukuwa hata na gari.
Hakuna gari, hata gari. By the way, hiyo siku ya COVID haikuwa gari kwa nini? Nikasema, asiacha nipige ile 911 ile ya mapolisi wa kushika simu.
Ah.
Alafu just imagine tumetoka tumetembea tukafika kwa barabara, gari ya polisi inapita, tunasimamisha gari ya polisi hata itushike tu basi tupeleke usi. Hakuna.
Yeah.
Lakini by Mungu
Na nakumbuka nikikwambia ni gari ya gazeti ilitubeba. Yeah.
Not only do you guys have A religious difference.
Mhm.
Pia kimila ni kuna utofauti.
Mm.
Ni kweli?
Ni kweli.
Yeah.
Ehe.
Mi kwanza mimi ni Mkale Mkikuyu. Babangu ndo Mkale.
Mhm.
Mamangu ndo Mkikuyu, but mi nasemanga mi ni Mkikuyu. Juu huko kwa Wakale hata sijui vizuri. Nilienda nikiwa mdogo.
Na Zak.
Mimi mamangu ni Mluhya.
Ehe. Ehe.
Babangu mimi sijaimjua. Babangu alikufa kitambo.
Yeah. Na nimesikia uko na Kinubi.
Nubian.
Nubia wamenilea sana. Nimelelewa na Wanubi.
So hizo differences, hiyo kutofautiana kimila, kidini, mnaona kama imechangia vile mnalea watoto wenu?
Aje, sidhani.
Ama mnakubaliana aje ikifika ni kuwalea?
Unajua mimi mila hata tangu nikue siangaliangi mila sana. Sababu ndio mwacha mila, ndio wanasema mwacha mila aje ni mtumwa, si ndio?
Ni mtumwa. Mm.
So kwa Kikuyu, mimi kwa unasikia ni Mkikuyu ni Mkale.
Mm.
Una understand?
Mhm.
Na mimi ukipata mimi maisha yangu yote nimelelewa Nairobi. So ukiona mtu amelelewa Nairobi, story ya mila hiyo sasa sisi tulikuja tuishi, tupendane, watoto wetu wapendane, watoto wetu wagrow poa, wajue ni mbaya hii ni mzuri, ni mbaya hii ni mzuri.
Mm. Mm.
Umeona? But mahari kama siku moja nilienda kama mama yake marehemu babake John nilikuwa amefanya nikaa. So after kufanya nikaa nilikuwa nafaa nilipe mahari.
Mhm. Mhm.
Umeona? So nikaenda kulipa mahari. Umeona?
Mm.
Hiyo kwenda kulipa mahari, alafu kwenda naenda ananiambia ngoja mimi bado sijalipa mahari. So lazima mimi nilipe ndio nilipe.
Mm.
So unajua nilikuwa na pressure namwambia bana, sababu mimi najua mimi naishi na yeye na tumeshafanya nikaa na yeye aliniambia nimpende.
Mm. Mm.
So unajua lazima pia ni unajua si wanaume tuaminingi, ni vile siwezi ongea hiyo word, lakini sasa si wanaume tuaminingi lazima ununue.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? So ununue na kulipa mahari ndio mambo yako, ukilipa mahari mambo yako inafunguka.
Oh.
Umeona? Wanaume si ukiona wanaume wote wameoa wanajuanga kulipa mahari mambo inafunguka.
Mhm. Mm.
Yaani watoto wako wanafunguka, vitu zako zinafunguka.
Mhm.
So nilikuwa na hiyo speed ya kulipa mahari, kulipa mahari.
Mm.
Lakini sasa kila saa nikienda kwa babake ananiambia ngoja kidogo.
Yeye ako na deni.
Ngoja kidogo. Mimi niko na deni, ngoja kidogo, mimi nina deni, ngoja kidogo, mimi nina deni.
Mm.
So hata paka saa hii babake ndio alituacha, lakini paka saa hii mimi niko na nini, hata saa hii aliambiwa, oh, tuonyeshe twalipa mahari wapi?
Mm.
Juu sisi tuko ready for everything.
Mm. Mm. Kwa hivyo ndio like a cultural difference yenye uliona huko unajuanga kuna kitu kama deni inaweza kuzuia.
Yeah, yes, yeah. Sababu yes. Sababu hiyo sasa, hiyo ndio nilikuwa nakwambia story ya culture.
Mm. Mm.
Sababu mimi sijui nitalipa Kikale ama sijui nitalipa Kikuyu. You understand?
Mm. Mm.
Sasa hapo ile zaini hapo ndo maana nimechanganyikiwa.
Mm.
Sababu mimi nilipatana na mkuu wake wa Kale ananiambia unajua unafaa ulete ng'ombe 100.
Eh.
Sasa nikamuuliza, ng'ombe 100? Sasa hiyo na kwa Kikuyu ni mbuzi 99.
Eh. Mm.
Na kwa Kale ati ng'ombe 100.
Mm.
Sasa nikamuuliza yeye, ng'ombe 100, mtu akaambia hapana, huyo anko wangu alikuwa anakuchezea ng'ombe 100.
Mm. Aya, so Dorcas, nataka kujua kwa hii kutofautiana, ikifika ni kama kupea watoto majina, mliagree aje?
Mhm. So tuliagree mtoto wa kwanza anaitwa baba yake.
Mm. Mm.
Mabruk.
Mtoto
Mabruk. Ah, aha.
mtoto wa pili nilikuwa nikizaa mtoto mwingine msichana ataitwa of course mama yake.
Mm. Ndio maana mtoto anaitwa Brooke. Nilidhani ni
Mabruk Avon.
Mabruk inamaanisha
eh
ni kitu kama inamaanisha blessing.
ah, ni
Yeah.
Blessing.
Kinubi ama ni Kiarabu.
Kiarabu. Yeah.
Babako pia alikuwa na nini ya Kiislamu ama?
Babangu alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu. Oh, okay.
Mm.
Aha.
So huyu mwenye niko naye sahii mdogo anaitwa sasa babangu.
Mm.
Alafu tena kidogo for funny, babangu alikuwa Muislamu, mamangu alikuwa Mkristo.
Eh. Ah.
Si ndio?
Mm.
Babangu alikuwa anaitwa Rashid.
Mm.
Jina la Kiislamu.
Lakini ulikuwa umegrow up naye?
Babangu.
Eh.
Babangu nilikuwa nasikia story.
Oh, okay.
Yeah.
Ehe, so wa pili ukamwita after sasa?
Babangu sasa huyu Adam anaitwa Adam Waruru, babangu Waruru.
Mm. Mm. Mm.
Babangu anaitwa Waruru Kiprotich. So kwa hizo mbili mi nikachagua Waruru. Sikumuita Kiprotich hapo kidogo.
So watatu watakuwa wangu.
Sasa mmeagree sasa mtaendanga hivyo mkibadilisha badilisha.
Tuliagree hivyo, yeah.
Ah, wow, that's very interesting. How he supported me when my dad died. Tell us.
So babangu alikufa time election, before nini, before wa announce results, ndio babangu alikuwa alituacha. So he was there, alinisupport sana sana sana. Kama kuna mtu alinisupport hiyo time ni yeye. Juu hata nikipigiwa simu, tulikuwa huko Ruai, nikipigiwa simu nikiambiwa dad amepass, tulikuwa na yeye.
Alimwambia kuja.
Hata yeye ndiye alikuwa aliniambia after wakipeleka babangu kwa morgue, as in yeye alikuwa amekaa na babangu hapo, as in
Oh, alikuwa hosi.
Mimi ndo nilikuwa nimemshika hivi.
alikuwa amemshika hivi, as in he was there with him, na hiyo ndio kitu sijaisahau hadi wa leo na appreciate, yeah.
Oh, wow. Yeye ndo alikuwa na dad hadi the last last day.
Yeah, alikuwa tu na yeye.
Wow.
Hata time babangu hakuwa na job, alikuwa alimwangalia job hapo bypass, alikuwa anaenda na Nissan, alikuwa anaendesha Nissan. So yeye ndiye alimtafutia hapo hivyo, akafanya fanya. So babangu alikuwa anampenda sana.
Kipenzi.
Zak. Well, it's a wrap. And when we come back, utapata tunatembea tembea huku kwa mtaa. Bado mjamaliza kunionyesha mabizi, si ndio?
Huku lazima tukutembeze leo.
Exactly. So this is the game segment. Na hapa nitauliza maswali tujue mnajuanaje sana.
Okay. Sawa.
Na in this particular game, I'll ask you both a question and you guys should give the same answer at the count of three.
Sawa. Okay.
Yeah. So that way we'll get to know how both of you know each other na vile mko up to date na hii relationship yenu.
Sawa. So ukiuliza swali nafaa tukue swali, I mean nafaa kuwa the same.
So acha niulize example ya kwanza.
Okay.
Where did you first meet?
Tawala.
Unaona wewe umesleki. Mnafaa mziseme at the same time.
Okay.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Okay.
Aya. So tutry tena. Who said "I love you" first?
Him. Wewe mbona unazubaa?
Wewe akasema mimi kwa mimi.
Eh, unasema tu
Si ndio unasema tu
Ah, sawa.
kani wewe unasema mimi.
mimi. Yeah.
Ah, yeah.
Umeget? Umeget gist ya game?
Yeah.
Eh.
Aya, sawa sawa. Haya. Alright.
Tuanze.
Eh, sasa tuko mko ready?
Tutembee.
Mmeget gist ya game?
Yeah, niko ready. Yeah.
Eh.
Aya. Who takes longer to get ready?
He, me, me, yeah, me.
Ha.
Aya. Aya. One. Okay. Who's the better driver?
Me.
Him.
Hey, Zak.
Eh? Kama najigonga kifua. Me.
Eh, aya. Who's the funnier parent?
Him.
Ha. Ha.
I think both of us. Funny, I think both of us.
Aya. Who changes more diapers?
Me.
Ha.
Yeah. Okay. Who spoils the children more?
Me.
Ha.
Eh. Hiyo mko in agreement.
Yeah.
Who is the disciplinarian?
Ha.
Me. Yeah, me.
You are both.
Yeah.
That's so interesting. Who makes the best dishes?
Ha.
Me.
Eh. Eh, eh.
I think both of us. Yeah, both of us.
Eh? Who spends more time on their phone?
Him. On your phone, you.
Zak, karibu uruke hiyo story.
Him. Yeah.
Aya. Who's more likely to forget the most important dates?
Me.
Him.
Na venye niliona kaa wewe ndio mnoma.
Ah, wapi?
Hakuna. Ni hiyo tu time.
Huyu anasahau.
Ni hiyo tu time moja.
Tunaweza mjaribu sahi lakini wacha tu. Tusimjaribu.
Tumpatie date moja hivi tuone.
Tumuulize uone atauma nje.
Aya. Who's most likely to cry in a movie?
Me, me.
Ha.
You. Eh? Wewe unachoma kabisa.
Eh, eh.
Sasa nataka tukuwe na swali ya mwisho.
Okay.
Na hii swali nataka niwaulize nyinyi wawili, but nitauliza separately.
Mhm.
Hii hamtajibu pamoja.
Well, okay.
Eh.
Uh-huh.
So mimi nitoke.
Hii si hapana, but hii si swali yenye ati itakuwa mimi, like ni swali ita need ufikirie kidogo tu.
Ah ah. Sawa.
Aya. What is the most romantic thing your partner has ever done?
Romantic.
Yes.
Romantic thing.
Sikumbuki, simwambie.
What is it? What? Shaifanya nini romantic?
So usiseme.
Siku ya Valentine's alinibuyia watch. Yeah, na akanipeleka ya golden watch.
Ya gold. Nimesahau kumalizia.
Na akanipeleka mahali.
Dina, sema Dina.
Okay, dinner.
Ilikuwa hii Valentine's ama ya last year?
Last year, yeah.
Ya last year.
Last year Valentine's, yeah.
Hii hapa nikuletea chocolate. Sema chocolate.
Ah, zako unajiskoria points.
Wewe muulize na Chebda.
Na Chebda. So Zak, I'll ask you the final question.
Ax.
What is Dorcas, your partner's go-to snack?
Quickmart. Ah, Chebda. Chebda, Chebda.
Yani Zak.
Nini unanichekelea? Tena nichekelea.
Aya. Eh? Okay, guys.
Wewe nichekelea.
Hapo mtakatwa.
We are done with our game segment, and this is the time where Dorcas, you dedicate a love song to Zak.
Sema Chebda.
And hiyo ndio song itatu malizia program at the end, okay? Sawa sawa. So I want you guys to say thank you for the viewers who've been watching this program. So tell them.
Okay.
Thank you for watching Heart and Soul.
Thank you for watching Heart and Soul. We are the Getler family.
We are Getler Family.
Thank you for joining us for this show and spending the day with me and the Getler family and just seeing the dynamic around intercultures and interfaith. And I can't wait to see you again next week. Do not forget to engage with us on our social media platforms at KBC Channel 1 and at KBC Digital on Facebook, at KBC Channel 1 on Twitter and Instagram. Do chat with us on our live chat on YouTube. And of course, if you want to partner with us or be featured on this show, email us on heartandsoul@kbc.co.ke. I was your host, Karen Dumia. See you again, same time, same place.
Bye. Mwah, mwah.